The covenant keeping God. You are the covenant keeping God. Yahweh, the covenant keeping God. Yahweh, the covenant keeping God.
Yahweh. Yes.
You never leave me. You said that you won't forsake me.
Yes.
You walk beside me, and that is all that matters. You never leave me. You said that you won't forsake me.
Hallelujah.
You walk beside me, and that is all that matters. The sun won't smite me, and the moon it will not hurt me.
Yes.
The flood won't sweep me. The Lord is my anchor. The sun won't smite me, and the moon it will not hurt me. The flood won't sweep me. The Lord is my anchor. You are the covenant keeping God. You are the covenant keeping God. Yahweh, the covenant keeping God. Yahweh, the covenant keeping God. You are the covenant keeping God. Oh, you are
The covenant keeping God.
Hey, Yahweh,
Yahweh, the covenant keeping God.
Yahweh,
Yahweh, the covenant keeping God.
He'll never leave you. He said that he won't forsake you. He will walk beside you, and that is all that matters. The sun won't smite you, and the moon it will not hurt you. The flood won't sweep you. The Lord is your anchor. Psalm 91 says, the sun shall not smite you by day, nor the moon by night. He will give his angels charge over you to keep you in all your ways. They will bear you up in their hands. You will not dash your foot against a stone. With long life, he will satisfy you.
Amen.
So it's the word of the Lord we are singing.
Yes.
The sun will smite you, and the moon, it will not hurt you. The flood will sweep you. The Lord is your anchor. You are the covenant keeping See, you are,
God. You are the covenant keeping God.
Yahweh,
Yahweh, the covenant keeping God.
Yahweh,
Yahweh, the covenant keeping God.
Hey, you are,
You are the covenant keeping God.
You are,
You are the covenant keeping God.
Hey, Yahweh,
Yahweh, the covenant keeping God.
Oh, Yahweh,
Yahweh, the covenant keeping God.
Hey, Yahweh,
Yahweh, the covenant keeping God.
Oh, Yahweh,
Yahweh, the covenant keeping God.
You know, God is able to make a covenant with you and keep your part.
Amen. Amen. God is a God that keeps covenant. Hallelujah. Tunamwabudu Mungu ambaye ni Mungu anatunza maagano. Ndio maana kubwa ya huu wimbo kwamba Yahweh the covenant keeping God, Mungu unayetunza maagano, Mungu unayeangalia agano lako na unapata kulitimiza. Ndio maana kubwa ya huu wimbo. Amina. Kwa hiyo Usiwe na wasiwasi mpendwa, una agano na Mungu. Mungu ana agano na wewe. Mungu ana jambo na wewe, atalitimiza kwa wakati wake. Hakuna neno linalomshinda Mungu. Kama Mungu aliweza akamtoa Gideoni katika hali ya kujificha, wanaficha ngano, wanaziweka katika mapango, wanazificha katika mashimo ili zisije zikaibiwa ama zisije zikatekwa kwa sababu ya hali waliokuwepo nayo. Mungu akayabadilisha maisha ya wana wa Israeli kupitia Gideoni ambaye alikuwa anajiona ni dhaifu na ni mdogo katika familia yake. Anajiona kwamba yeye ndio mdogo, anajiona kwamba yeye ndio afa, yeye ndio asiyekuwa na nguvu kabisa, lakini Mungu alimtumia yeye tu. Tunaona ya kwamba tunaabudu Mungu ambaye anaweza kufanya mambo yote. Haleluya. Leo ni siku ya furaha sana kwa sababu ameitenda Mungu, ameipambazua Mungu. Tukijua na kutambua hilo tu, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Neno la Mungu linasema furahini katika Bwana, nami nasema furahini. Inatupasa tufurahi katika Bwana wakati wote, wakati wa matatizo na wakati wa raha, wakati wa shida na wakati wa raha. Inatupasa tufurahi katika Bwana. Amina. Maisha yetu yawe ya kufurahia katika Bwana na sio katika mambo ambayo hayafai, sio katika kuabudu na kuinua vitu ambavyo havina utukufu kwa Mungu wetu, lakini maisha yetu yanapaswa kuwa ya furaha katika Bwana. Ni wakati mzuri ambao Mungu ametupa, nami ninamshukuru Mungu kwa ajili yako mpendwa. Siku ya sita ya haya mafungo ya siku 7, hakika Mungu amekuwa mwaminifu sana katika maisha yetu. Mimi mwenyewe binafsi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Ninaziona nguvu za Mungu katika viwango ambavyo sijawahi kuviona ama sijawahi kuviexperience katika maisha yangu. Nimeona Mungu ametembea katika kipindi hiki cha mafungo kwa namna ambavyo sijawahi kumuona Mungu akitembea kwa uzuri na kwa ukamilifu na kwa uwazi wa namna hii katika maisha yetu wanadamu, ama katika maisha ambayo mimi nimemtafuta yeye. Kwa hiyo hata na wewe mpendwa, vivyo hivyo Mungu anatembea katika viwango vya juu sana katika kipindi hiki. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Amina. Wakati tunaweka nukta ama tunaanza kuchukua peni na kuanza kuandika siku ya kwanza mafungo, asubuhi risala kwanza, ukifikiria ule mlima ulioko mbele, ukifikiria na mazingira ambayo uko nayo, yamkini huko unafanya kazi, saa zingine unafanya kazi ngumu, kazi ya jua kali, saa nyingine unafanya kazi ambayo inakuhitaji nguvu za mwili nyingi, saa zingine unafanya kazi ambayo unajikuta uko katika mazingira ambayo labda sio rafiki sana ya mafungo, lakini Mungu ametutia nguvu. Kwa hiyo mpendwa, nikupe hongera, lakini nimshukuru Mungu kwa ajili yako na nimshukuru Mungu kwa ajili ya sauti yake aliyoiachilia kwa ajili ya mafungo haya. Amina. Mungu wetu ni mwema na Mungu wetu ni mwaminifu. Usichoke wala usikate tamaa. Tuendelee kusonga mbele katika jina la Yesu. Amina. Basi twende tukamshukuru Mungu katika muda huu. Amina. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu na Bwana wetu, tunakuja mbele zako majira haya, tunakushukuru. Mungu, umekuwa mwema kwetu. Fadhili zako zimekuwa ni njema katika maisha yetu. Fadhili zako hazijapungua hata kwa wakati mmoja katika maisha yetu. Nasi Bwana, katika muda na majira kama haya tunakuadhimisha wewe, tukitambua ya kwamba wewe unatutetea na wewe unatutendea, tukitambua ya kwamba maisha tuliokuwepo nayo ni kwa neema yako, tukitambua ya kwamba nguvu na uweza tuliokuwepo nao ni kwa neema yako tu, e Bwana. Tunakushukuru Mungu wetu, tunasema ni asante. Tunakushukuru Baba yetu, tunasema ni asante. Umekuwa ni mwaminifu Bwana. Ikiwa ni siku ya sita ya haya mafungo Bwana, tukiendelea kukulingana Mungu, kaachilie nguvu zako kwa kiwango cha juu sana. Tukiendelea kukulingana, tukikuomba Bwana ukaachilie neema yako na ulinzi wako katika maisha yetu Bwana. Pasipo wewe sisi hatuwezi neno lolote. Ndio maana Tumekuja mbele zako kukuomba nguvu zako e Bwana, kwa sababu Mungu wetu na Baba yetu, tukisema tutegemee nguvu zetu wenyewe, nguvu zetu wenyewe hazitutoshi kitu Bwana. Nguvu zetu za mwili hazitutoshi kitu Bwana, lakini nguvu zako Bwana katika maisha yetu zinaenda kutupa kufanikiwa, zinaenda kutupa kupenya pale mahali ambapo katika hali ya kawaida tusingeweza kupenya, zinakwenda kutupa kutufungulia njia mahali ambapo hapakuwa na njia, njia zinapata kwenda kufunguka, zinakwenda kutupa kuvuka vizuizi na kila aina ya vikwazo ambavyo vimekuwa vikiinuka katika maisha yetu. Nguvu zako Bwana ndio zinatupa kwenda kuvuka, ndio zinatupa kwenda kupenya. Ndio maana Bwana tunakuomba nguvu zako wakati bado mwaka ndio unaanza Bwana, tunakuomba nguvu zako ili Bwana tuweze tukapenya katika huu mwaka, ili Bwana tuweze tukasonga mbele. Tunakuja mbele zako Bwana katika jina la Yesu, ninaomba rehema, ninaomba toba kila namna ambapo tumekukosea, kila namna ambapo tumekwenda kinyume na mapenzi yako. Ninaomba rehema, ninaomba toba. Ninakuomba Bwana Yesu ukapate kwenda kutuosha, ukapate kwenda kututakasa kila namna ambapo tumekukosea, kila namna ambapo tumekwenda kinyume na mapenzi yako. Ninaomba ni rehema na toba Bwana. Tizama, ninaomba rehema na toba kwa ajili yangu, naomba rehema na toba kwa ajili ya mpendwa huyu, ninaomba rehema na toba kwa ajili ya taifa la Tanzania, ninaomba rehema na toba kwa ajili ya kanisa lako Yesu, ninaomba rehema na toba kwa ajili ya watumishi wako Bwana, ninaomba rehema na toba Bwana kwa ajili ya watu wote, ninaomba rehema na toba Bwana kwa ajili ya mifumo yote katika taifa, ninaomba rehema na toba Bwana, ukatusamee, ukaturehemu, ukatuoshe Bwana kwa damu yako, ukatutakase Bwana. Naomba rehema na toba kwa ajili ya familia zetu, wazazi wetu, ndugu zetu, watoto wetu, vizazi vyetu, wenza wetu Bwana, tunaomba rehema, tunaomba toba Bwana, kwa sababu sisi tu wenye dhambi. Tunakuomba ukatusamee Bwana, tumekukosa muda mwingine kwa kujua, muda mwingine kwa kutokujua Bwana, ninaomba ukaturehemu, ninakuomba ukatusamee Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti. Roho Mtakatifu, ninakuomba, tunakuhitaji, tupe conviction tuweze tukajua ni wapi ambapo tunakosea Bwana. Convict us katika jina la Yesu wa Nazareti, ukatusaidie Bwana, ukatuonyeshe, ukatufungue Bwana, ili kwamba tuweze tukaishi maisha ambayo yatakuwa sio maisha ya dhambi, bali tukaishi maisha yenye utakatifu katika jina la Yesu wa Nazareti. Ukaturehemu, ukatusamee Bwana. Ninaachilia damu ya mwana kondoo kwenye anga lote, kwenye ardhi yote, ninanyunyiza damu ya mwana kondoo sasa. Damu ya Yesu ikapate kwenda kuosha, damu ya Yesu ikapate kwenda kututakasa, damu ya mwana kondoo ikapate kwenda kurehemu, damu ya Yesu ikapate kwenda kutuosha na kututakasa. Ninanyunyiza ni damu ya mwana kondoo sasa, ninaachilia ni damu ya mwana kondoo sasa. Damu ya Yesu ikapate kwenda kuosha, ikapate kwenda kutakasa, ikatakase ardhi, ikaoshe kila nguvu mbaya na kila uharibifu, sadaka zote za kuzimu zinazotolewa, zinazomwagwa Bwana kinyume na mapenzi yako. Ninakuja mbele zako, ninaomba rehema, ninaomba toba, nikiita damu ya Yesu sasa, nikinyunyiza damu ya Yesu ikapate kwenda kuosha, ikapate kwenda kutakasa. Maana imeandikwa katika Torati, karibu kila kitu hutakaswa kwa damu. Nami ninakuja mbele zako majira haya, ninaomba utakaso wako e Bwana. Damu yako Yesu ikapate kwenda kuosha, damu yako Yesu ikapate kwenda kutakasa, damu ya mwana kondoo. Kila kitu husafishwa kwa damu, mara bila pasipo damu hapana ondoleo. Basi Bwana, tunanyunyiza damu ya mwana kondoo ikapate kwenda kutakasa ardhi yote, ikatakase mipaka ya taifa, ikatakase anga lote kwa jina la Yesu, mazingira yote yote yakapate kwenda kutakasika kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu wa Nazareti. Na achilia damu ya mwana kondoo katika mifumo yote, katika mifumo ya uchaguzi tunaachilia damu ya mwana kondoo. Damu ya Yesu ikapate kwenda kunena mema, damu ya mwana kondoo ikapate kwenda kunena mema. Tunaachilia ni damu ya Yesu sasa, tunaachilia ni damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu wa Nazareti. Damu ya Yesu ikapate kwenda kunena mema katika familia zetu, damu ya mwana kondoo ikapate kwenda kunena mema katika njia zetu zote, damu ya mwana kondoo ikapate kwenda kunena mema sai katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana, tunakuomba ukaturehemu. Roho Mtakatifu, tunakualika, tunajikabidhi mikononi mwako, tunakuomba ukatufundishe, tunakuomba ukatuangazie nuru, tunakuomba ukatuangazie nuru ya uso wako, tunakuomba Bwana ukatusaidie, tunakuomba Bwana ukatusaidie, tunakuomba Bwana ukatuongoze, tunakuomba Bwana ukatuvushe, tunakuomba Bwana ukatuongoze katika yote, katika jina la Yesu. Karibu Roho wa Bwana, karibu Roho Mtakatifu, kusanya maisha yetu majira haya, tuelekeze kule ambako inatupasa kuenenda katika jina la Yesu wa Nazareti. Roho Mtakatifu, tawala, tawala mahali hapa, tawala katika maombi, tutawale Bwana, tufundishe Bwana, tuonyeshe Bwana katika jina la Yesu. Tawala Roho Mtakatifu na nguvu zako, tawala e Bwana, tawala katika jina la Yesu. Karibu Roho wa Bwana, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho mwema, karibu Roho mwalimu mwema katika jina la Yesu wa Nazareti. Basi Mungu wetu na Baba yetu, tunakuja mbele zako Bwana, tunazidi kuomba ukapate kwenda kuachilia nguvu zako. Tunaomba nguvu zako Bwana, nguvu za kuweza kushinda Bwana. Achilia nguvu zako juu yetu Bwana, juu ya mpendwa huyu Bwana, achia nguvu zako.
Omba nguvu zako Bwana. Neno lako linasema kwamba mtakeni Bwana na nguvu zake. Majira haya tunaomba ukaachilie nguvu zako Bwana. Achilia nguvu zako katika maisha yetu Bwana. Usituache tukaenda kwa akili zetu Bwana, bali ukaachilie nguvu zako Yesu. Usituache tukaenda Bwana, nguvu zetu za mwili hazitufai kitu Bwana. Tunakuomba ukaachilie nguvu zako. Achilia nguvu zako Bwana katika kazi zetu. Achilia nguvu zako Bwana katika biashara zetu. Achilia nguvu zako Bwana katika huduma, karama, vipawa. Achilia nguvu zako Bwana katika maono yetu. Achilia nguvu zako Bwana katika hatua zetu. Achilia nguvu zako Bwana katika familia zetu. Achia nguvu zako Bwana zikapate kwenda kututawala. Nguvu zako Bwana zikapate kwenda kutufanikisha. Vizuizi vya kila namna vinavyoinuka Bwana, vyote vikapate kwenda kuanguka Bwana, kwa sababu umetuvika nguvu. Tuvike nguvu Bwana, tuondolee yale mavazi yote ya udhaifu. Tunavua sasa mavazi yote ya udhaifu, mavazi ya madhaifu yote tunayavua kwa jina la Yesu. Tunavua na kuchana mavazi yote ya madhaifu, tunayachoma kwa moto sasa, hayana nafasi katika maisha yetu katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunayavua hayo mavazi yote ya udhaifu, tunavaa vazi la ujasiri, tunavaa vazi la nguvu katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunavaa vazi kutoka mbinguni sasa, tunavaa vazi takatifu katika jina la Yesu. Tunayavua mavazi yote ya dhambi kwa jina la Yesu. Tunavaa vazi kutoka mbinguni, tunavaa vazi la utakatifu sasa katika jina la Yesu, tuweze tukapokea nguvu kutoka kwako Bwana katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana, tunapokea nguvu kutoka kwako Bwana, nguvu zako Bwana kupitia Roho yako Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu tunazipokea mahali hapa katika jina la Yesu. Maana tizama, nguvu zile zile, Roho yule yule ambaye amemfufua Kristo Yesu kutoka kaburini, ndio Roho yule yule anafanya kazi hata sasa. Basi Bwana, tuvishe zile nguvu Bwana, tukatoke kwenye makaburi waliotuzika katika jina la Yesu, tukatoke tukafufuke katika makaburi tuliozikwa katika jina la Yesu. Kokote walikotuzika tunatoka katika jina la Yesu. Ninaamuru tunatoka katika jina la Yesu. Ninaamuru nyewe wapendwa wote wote ambao kokote kule mmefukiwa katika makaburi wakasema kwamba wamekwisha kumaliza, ninaamuru kwa nguvu za Bwana Yesu, kwa jina la Bwana Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, unakwenda kutoka katika jina la Yesu. Unakwenda kutoka katika hayo makaburi, unakwenda kutoka katika hayo mashimo, unakwenda kutoka katika hayo mapango, unakwenda kutoka katika hizo nyumba za ibada za kuzimu, unakwenda kutoka huko sasa katika madhabahu za kuzimu, unatoka katika jina la Yesu. Kwa nguvu zake Bwana unakwenda kutoka sasa, unatoka huko sasa, unatoka ukiwa mpya, unatoka na kila kitu chako, unatoka kwa ajili ya kwenda kuzimiliki baraka zako, unatoka kwa ajili ya kwenda kumiliki baraka zako, ili Bwana akapate kwenda kupata utukufu katika jina la Yesu. Ninaamuru nguvu za Yesu sasa zikashuke katika jina la Yesu. Tunaita nguvu za Yesu sasa zikashuke. Tunakuomba Bwana ukaachilie nguvu zako Yesu zikashuke. Tunaamuru wale wote waliofungwa katika mashimo, katika makaburi, katika majeneza, wakafunga wakasema ya kwamba wametia makufuli ya kwamba hawatatoka, wakasema kwamba hatutatoka. Leo tunakwenda kutoka, tunaamuru kutoka katika jina la Yesu. Imeandikwa, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Shetani ni lazima ukimbie katika jina la Yesu, lazima utuachilie katika jina la Yesu. Nasema ni lazima utuachilie katika jina la Yesu, lazima uachie hawa wapendwa. Hawa wapendwa umewatesa kwa muda wa kutosha katika jina la Yesu. Leo ninasema ni lazima uachie, lazima watatoka katika hizo nguvu zote zinazowashikilia, zinazowazuia. Kwa nguvu za Yesu lazima watatoka, kwa jina la Yesu lazima watatoka katika jina la Yesu. Anaze mpendwa, lazima utoke hapo uliposhikiliwa, ni lazima utoke. Nguvu za Bwana zinakwenda kukujilia, zinakupa nguvu, unapata nguvu ya kuweza kushinda katika jina la Yesu, unapata nguvu ya kuweza kushinda katika jina la Yesu, unapata nguvu ya kuweza kushinda ni katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana, tunakuja mbele zako, tunaomba neema yako Bwana. Neema yako inatosha e Bwana, neema yako inatosha. Hata kama tunachomwa na miba, lakini neema yako inatutosha Bwana. Tunaomba neema yako, neema ya ushindi Bwana, neema ya kukubalika Bwana, kibali cha uso Bwana, kibali katika hatua zetu, kila tunapokanyaga Bwana, tunaomba kibali chako, kibali katika kazi zetu za mikono, tunaomba ukatusaidie Bwana, kibali katika vinywa vyetu, maneno tunayoyasema Bwana yakapate kibali mbele zako, yakapate kibali mbele ya watu wako Bwana. Si sisi Bwana, bali wewe mwenyewe ukapate kwenda kutukuzwa katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana, tunaomba utulinde, tunaomba ulinzi wako e Bwana, naomba ulinzi kwa ajili yetu Bwana sote, ukaachilie ulinzi wako Bwana katika jina la Yesu wa Nazareti. Achilia wale malaika Bwana, wapange wale malaika ambao wanahusika na ulinzi Bwana katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninawaachilia wakapate kwenda kutanda, wakalinde kila mmoja wetu katika jina la Yesu, ni katika jina lenye nguvu lenye thamani. Maana Bwana, usipoulinda mji wa ulindao wanafanya kazi bure, wanakesha bure. Tunakuomba Bwana ukatulinde Bwana, tukalindwe na nguvu zako e Bwana, tusilindwe na mizimu, tusilindwe na nguvu za giza, tusilindwe na maajenti wa kuzimu, tusilindwe na malaika wa kuzimu, bali tukalindwe na nguvu zako Bwana katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana, achilia ulinzi wako juu yetu sote katika jina la Yesu wa Nazareti. Achilia ulinzi wako e Bwana katika jina la Yesu wa Nazareti. Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya neema na kibali chako. Wewe Umekuwa ni mwema tena ni mwaminifu sana. Sifa na utukufu Bwana tunazirudisha kwako, ni katika jina la Yesu, amina. Mungu wetu na Baba yetu, tunakuja mbele zako sai, tunasema ni asante kwa sababu wewe unatenda. Sifa na utukufu Bwana ninazirudisha kwako, amen. Amina. Mpendwa, ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa jinsi ambavyo unaendelea kujitoa na kuitii sauti ya Mungu katika jina la Yesu. Basi ni siku nyingine nzuri, ni siku ya 6 ya mafungo. Mungu amezidi kututia nguvu. Lakini mpendwa, leo ninakuja na neno moja, ninakwambia hivi: okoka mpendwa, acha dhambi mpendwa, acha maisha ya dhambi Ili tuweze kuzirithi baraka zake Mungu tunayemwabudu, ni lazima tushike kanuni zake. Ni lazima tushike, ili uzima ukaingie kwetu, ni lazima tushike kanuni za Mungu, kwa sababu yeye Mungu ndio mwenye uzima. Amina. Hajawahi ibilisi hata siku moja kuweka uzima kwa wanadamu. Yeye siku zote kazi yake ni kuiba, kuchinja na kuua kabisa. Lakini Mungu wetu yeye akija, anakuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Amina. Sasa ili tuwe na uzima tele kwenye maisha yetu, kwenye kazi tunazozifanya, kwenye huduma tunazozifanya, kwenye biashara tunazozifanya, kwenye familia tunazoishi, kwa watoto tuliokuwa nao, katika kila eneo la maisha yetu, kwenye mataifa tuliokuwepo, ili tuweze kuwa na uzima, uzima wa Bwana ukaingie kwetu, ni lazima tuenende katika njia zake Bwana. Kwa hiyo nimekuja kukwambia mpendwa, acha dhambi. Amina. Tuache dhambi, tujifunze kuishi maisha ya kumuinua Bwana, maisha ya kumpendeza Mungu. Wakati ni mchache, muda ni mchache, amua sasa. Hatujui siku wala saa. Unajua ni wapi ambapo roho yako itakwenda kutoka? Unajua siku gani ambayo Mungu amekupangia ya kwamba utarudi kwake? Na sasa yamkini unaishi maisha ya dhambi na mbele yako mauti ipo. Je, utaenda wapi? Upo tayari wewe kwenda jehanamu? Hapana. Mungu anataka sote tuende tukaingie mbingu, tukarithi mbingu, tukaingie mbinguni, tukamshangilie na kumtukuza yeye. Acha dhambi, geuka mpendwa, achana na hii dunia. Hii dunia inapita. Walikuwepo watu leo hawapo. Walikuwepo watu wakubwa leo hawapo. Walikuwepo watu wakubwa ambao walikuwa wana nafasi kubwa leo hawapo tena. Dunia inapita. Neno la Mungu tu ndio linadumu milele. Neno lake Mungu peke yake ndio linadumu milele, lakini hii dunia inapita, vitu vyote vinapita. Leo utalipita jengo ukaliona ni jengo la kisasa zuri sana, ukija miaka 10 baadaye litakuwa ni la zamani, kwa sababu vyote vinapita, vyote ni ubatili tu. Lakini wapendwa, maisha yetu ambayo Mungu ametupa, tumuishie Mungu, tusimuudhi, tusimkasirishe Mungu, tuimuishie Mungu ili Mungu akatulinde, ili Mungu akatuepushe na disasters za hii dunia, akatuepushe, vitu ni vingi. Tumuishie Mungu ili vizazi vyetu viweze vikapona, ili watoto wako waweze wakapona, watoto wako waweze wakarithi nchi. Tumuishie Mungu Bwana. Mimi nimekuja kukwambia twende tukamuishie Mungu, tubadilike leo vijana, tubadilike leo. Amina. Utaishi katika maisha ya ushoga mpaka lini? Utaishi katika uzinzi na uasherati mpaka lini? Utaishi katika uongo wa kudanganya watu mpaka lini? Vijana, tubadilike leo. Starehe haziishi, kila siku zinazaliwa starehe mpya, kila siku starehe haziishi. Lakini mwisho wa starehe hiyo ni nini? Unapata matokeo gani? Unafaidika na nini katika hilo? Kwa nini usiamue kugeuka leo ukafuata ndoto zako, ukafuata destiny yako, lile kusudi ambalo Mungu amekuumba nalo hapa duniani, hilo ndio ukapata kwenda kuliishi. Geuka leo mpendwa, haina faida hiyo dhambi unayoing'ang'ania, haina faida. Mungu anakuambia leo okoka. Mungu anakuambia leo badili njia zako. Mungu anakuambia leo badili njia zako. Ndio maana unanisikia muda kama huu nikikwambia jambo hili na limefika masikioni mwako. Badilika mpendwa, Mungu akupe nguvu za kuweza kubadilika. Basi yamkini ulikuwa umeokoka nawe ukajikuta umerudi nyuma kwa sababu ya mambo mengi ya dunia. Saa zingine wala si dhambi, saa zingine unajikuta umekutwa na magumu makubwa. Saa nyingine unajikuta kwamba ulikuwa unaomba tu vizuri, lakini kwa bahati mbaya ama kwa hila zake ibilisi shetani umekumbwa na jambo gumu sana. Umekumbwa na jambo ambalo unajiuliza, lakini Mungu, mbona nilikuwa naomba, imekuwaje nimefikia hapa? Mbona Mungu nilikuwa ninakuishia wewe, imekuwaje nimefikia hapa? Mpendwa, ukajikuta umerudi nyuma. Leo nimekuja kukutia moyo, ninakwambia inuka tena. Mungu hajawahi kubadilika. Amina. Mungu hajawahi kubadilika. Geuza hilo jaribu ambalo Likakupata likakupiga kweli kweli, ligeuze liwe ngazi ya kupanda kwenda juu ili uone wema wa Mungu. Najua si jambo rahisi, sio jambo rahisi. Kuongea ni rahisi, lakini katika matendo ni jambo gumu. Lakini yuko Mungu mwenye uweza, ndio maana tunamuomba nguvu zake. Mpendwa, okoka, rudi katika njia za Mungu, badilika leo, rudi katika njia za Mungu. Mungu atakusaidia. Yamkini haujaokoka pia, ninakuasa leo, okoka, badilika, badili maisha yako leo, ukapate kumuishia Mungu, naye Mungu akapate kwenda kukubariki, naye Mungu akapate kwenda kufungua njia zako. Amina. Basi kwa wale ambao wanataka kuokoka, ninawakaribisha, karibuni tuweze tukaomba pamoja maombi haya katika jina la Yesu. Amina. Utarudia nyuma yangu. Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa yangu yote. Naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Bwana, ninakupokea leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ingia katika maisha yangu leo, nibadilishe njia zangu e Bwana, nisaidie niweze nikakuishie e Mungu. Ninakushukuru kwa ajili ya neema hii ya wokovu. Naomba unipe nguvu zako nisirudi nyuma. Ninakuomba unipe nguvu zako za kuweza kuishinda dhambi na majaribu. Ninakuomba unisaidie e Bwana, nipe maisha ya kukuishia wewe. Badilisha maisha yangu kabisa, nibadilishe na kunigeuza katika jina la Yesu. Amina. Mpendwa, hongera sana kwa kuokoka. Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu azidi kukusaidia, Mungu azidi kukuinua na kukutengenezea njia kila nyakati na kila wakati. Basi katika majira haya, wacha niende nikaombe. Amina. Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako, mimi mtoto wako, ninakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye ameokoka siku ya leo. Ninasema ni asante e Bwana, kwa sababu tazama, amechagua fungu lililo jema, kuacha maisha ya dhambi, kukufuata wewe Yesu, kuyakabidhi maisha yake kwako wewe Bwana Yesu. Ninakuomba e Bwana ukampokee, ninakuomba e Bwana ukamsaidie, ninakuomba e Bwana ukamuinue, ninakuomba e Bwana usimwache hata kwa wakati mmoja. Ninakuomba e Bwana umpe nguvu za kuweza kushinda majaribu. Ninakuomba e Bwana ukamwachilie Roho yako Mtakatifu akapata kwenda kumfundisha ni yapi anayompasa kufanya katika jina la Yesu. Ninakuomba e Bwana mpe kushinda vishawishi vyote, mwepushe na vishawishi vyote e Bwana, umjenge katika nguzo yako e Bwana, umjenge katika mwamba wako Bwana Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti. Roho Mtakatifu ninakuomba ukawafuatilie wote, mfuatilie mmoja mmoja e Bwana, mtie nguvu yule ambaye alianguka angali akiwa bado na wokovu, lakini kwa sababu majaribu yalikuwa ni makali mno akajikuta ameanguka. Mtie nguvu Bwana Yesu, mtie nguvu Bwana Yesu, mtie nguvu yule ambaye ameona ya kwamba maisha yake sasa yamekuwa ni ya dhambi na sasa anaona ni heri akabadilika. Bwana mtie nguvu katika jina la Yesu. Ninakuomba umtie nguvu e Bwana, umsaidie Bwana, jifunue kwake kwa namna mpya kabisa. Umsaidie Bwana akapate kwenda kukuishia wewe. Ninakuomba Bwana Yesu kamwepushe na roho zote za malipizi na roho zote za makuhani wa kichawi na watumishi wa uongo Bwana na manabii wa uongo katika jina la Yesu, bali ukamwelekeze kwa wale watumishi wako Bwana wa kweli ambao watampa kukua na kukua kiroho na kuweza kukuishia wewe katika ukamilifu na utimilifu wote katika jina la Yesu wa Nazareti. Mungu wangu, nakwenda kinyume na roho zote za malipizi na roho za kurudishwa nyuma, ninazipangua na kuzisambaratisha sai. Hazina nafasi mbele ya watoto wako hawa katika jina la Yesu. Hazina nafasi mbele ya watoto wako hawa katika jina la Yesu. Mungu, ninakuomba ukapate kwenda kusimama pamoja nao. Bwana, ninakuomba ukapate kwenda kusimama pamoja nao. Bwana, ninakuomba ukapate kwenda kusimama pamoja nao, ni katika jina la Yesu wa Nazareti. Nakushukuru Bwana kwa sababu wewe ni mwema, hakuna wa kufananishwa wala kulinganishwa na wewe. Bwana, ninakushukuru, nasema ni asante. Amina, amina. Mpendwa, hongera kwa kuokoka. Mungu akubariki na azidi kukutia nguvu kila wakati na kila majira. Amina. Basi muda huu ni muda mzuri ambapo nimeandaa kulingana na ambavyo nimesikia moyoni, nimeandaa neno dogo ambalo kabla hatujaachana ni kuache nalo uendelee kulitafakari katika siku hii ya leo ya mafungo, siku ya 6. Amina. Sababu leo tumekutana muda wa mapema kabisa, ni asubuhi bado. Kwa hiyo tuendelee kumtafakari Mungu mpaka itakapofika jioni. Tunaendelea kukaa katika kuomba, tunaendelea kukaa katika kumuinua Bwana wetu Yesu Kristo, maana ni yeye pekee anayestahili kuabudiwa kila majira. Amina. Mungu anaweza mambo yote. Amina. Mungu tunayemwabudu anaweza mambo yote. Amina. Hakuna jambo linaloshindikana kwa Mungu. Amina.
Hakuna jambo lolote lile ambalo tunaweza tukasema, tunaweza tukalihesabu ya kwamba linamshinda Mungu wetu. Hapana, Mungu wetu anaweza mambo yote na wala hakuna jambo linaloshindikana kwa Mungu wetu. Amina. Wakati Sara anapoambiwa habari za kupata uzao, alicheka moyoni mwake, lakini Mungu alitimiza kwa wakati wake ule alioahidi. Amina. Tunaona ya kwamba Sara alikuwa amekwisha kukwama katika desturi za mwanamke, lakini tunaona ya kwamba hilo jambo halikumzuilia Mungu. Kwa hiyo hakuna mazingira yoyote ya kimwili ama ya kibinadamu ambayo yanaweza yakamzuia Mungu katika maisha yetu. Yeye Mungu anafanya lile analolitaka kulifanya kwa wakati wake, kwa ajili ya utukufu wake. Mungu hazuiliki wala Mungu hazuiliwi kwa namna yoyote. Amina. Mungu anaweza mambo yote. Tukifungua kile kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa 14, neno la Mungu linasema, kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Amina. Tukitaka kusoma ili andiko juu ya Sara kuhusu kucheka, tuanzie mstari wake wa 11. Neno la Mungu linasema hivi, tuanzie mstari wa 10. Akamwambia, hakika nitarudi wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Amina. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Mungu hakuna neno linalomshinda. Tukienda kusoma lile andiko kutoka neno la Mungu kutoka kile kitabu cha Yeremia, tukisoma kile kitabu cha Yeremia sura yake ya 32 mstari wake wa 27, neno linasema hivi, neno la Mungu linasema kwamba, tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Haleluya! Mungu hakuna neno ambalo haliwezi, anaweza mambo yote. Wakati akili ya mwanadamu inafika mwisho kabisa, Mungu anaingilia kati na kutenda kwa wakati wake kwa ajili ya utukufu wake. Wakati wana wa Israeli walipokutana na bahari, hawakuwa na tumaini tena, lakini tunaona Mungu anaingilia na kufanya njia mahali ambapo hamna njia. Mungu wetu ni wa ajabu sana, na njia zake hazichunguziki wala si kama njia za wanadamu. Amina. Njia za Mungu hazichunguziki wala sio kama njia za wanadamu. Amina. Mungu akisema kwamba anatenda jambo, anatenda jambo. Hakuna neno linalomshinda. Ukisoma kile kitabu cha Luka, kitabu cha Luka mtakatifu, Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wake wa 37, neno la Mungu linasema kwamba kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Hakuna ambalo linashindikana, linalomshinda Mungu wetu. Kwa hiyo nikutie moyo mpendwa, Usiangalie mazingira unaopita nayo, Sio kwamba ni jambo rahisi kutokuangalia mazingira unaopita nayo, hapana. Lakini katika hayo hayo mazingira, badala ya fikra zako kuwa kuenda katika mazingira magumu, fikra zako ziende katika ukuu wa Mungu ambao anautenda katika maisha yetu. Amina. Fikra zako ziende katika kumtafuta Mungu na kusema ya kwamba Mungu, ninaomba nikuone hapa. Ninaomba nikuone hapa. Nimesikia habari zako na mimi ninapita katika hali hii Bwana. Ninaomba nikuone. Kama kuna jambo ambalo linanizuia mimi kukuona, nijulishe ili na mimi nibadilike, ili na mimi nitubu. Amina. Mungu wetu ni mwaminifu, hatokuacha. Amina. Ukisoma kile kitabu cha Isaya 55 sura yake ya 8, neno la Mungu linasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Njia za Bwana hazichunguziki. Amina. Pale ambapo mwanadamu unaona kwamba hili jambo Mungu hawezi kulifanya, ama mtu huyu hawezi kutumika, ama mtu huyu hawezi kubadilika, yeye Mungu anaweza kutenda sawasawa na vile apendavyo, kwa sababu Kikubwa hapo ni kwa ajili ya utukufu wake, sio kwa ajili ya utukufu wa mwanadamu. Wakati wowote kama mwanadamu unapoenenda na kujikuta ya kwamba unajizolea zile sifa, unazichukua unaziweka kwako, hapo ni makosa. Utukufu unapaswa kumrudia Mungu pekee. Majivuno yakae mbali na sisi, kujiinua kukae mbali na sisi, kujisifu kwetu kuwe ni ndani ya Bwana. Amina. Katika jina la Yesu, Mungu atusaidie sana, akapate kwenda kutufungua, akatufundishe njia zake, wala tusikate tamaa. Mungu anaweza mambo yote. Ninakwambia mpendwa, Mungu anaweza mambo yote. Unaweza ukawa uliokoka, ukapita katika nyakati ngumu, ukajikuta ya kwamba sema hapa sidhani kama Mungu anaweza kunisaidia tena. Mimi ninakwambia ya kwamba Mungu bado anaweza kukutoa katika hiyo hali, hiyo hali ambayo umepita nayo, magumu ambayo umepita nayo. Mwambie Mungu, mimi nataka haya magumu leo niyageuze yawe sehemu yangu ya kukanyaga, iwe ngazi yangu ya kukanyaga kwenda hatua nyingine, kukujua wewe Mungu zaidi. Yamkini hapo nyuma nilikuwa sijakujua zaidi. Yamkini hapo nyuma nilijikuta ya kwamba nimeenenda katika njia ambazo ni kinyume na mapenzi yako, ijapokuwa nilikuwa nadhani ya kwamba niko katika kusudi lako. Unajua tunaweza sa muda mwingine tukatembea tukadhani ya kwamba tupo katika kusudi la Mungu, lakini kumbe tumeshamwacha Mungu ndani ya mioyo yetu, tumeshainua wanadamu, tumeshainua vitu, tumeshaona vitu ni vina nguvu kumshinda Mungu. Mungu namna hiyo hapendi, namna hiyo haimpendezi Mungu. Amina. Ibilisi anapata nafasi ya kutushtaki na anapata nafasi ya kuingia katika maisha yetu. Lakini Mungu bado tumaini lipo, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwenye huruma. Tukirudi mbele zake, tukinyenyekea, tukikubali kuto kujihesabia haki na tukikubali kufundishwa na yeye Mungu, basi tuwe na uhakika ya kwamba tutafanikiwa na Mungu atatusaidia, atatutengeneza mioyo yetu ndani, na baadaye matokeo yatakuja kuonekana nje waziwazi dhahiri. Amina. Basi mpendwa, ninakushukuru kwa ajili ya muda wako. Usiishie hapa, endelea kuishi katika kumuitia Mungu, endelea kumuita Mungu katika siku ya leo na siku ya kesho ambayo ndio tunamaliza mafungo yetu. Tuendelee kumlingana Mungu. Mungu anakwenda kutenda katika viwango vya juu sana katika maisha yetu. Mimi ninaziona nguvu za Mungu sana zinafanya kazi katika viwango vikubwa kabisa katika maisha yetu. Amina. Kwa hiyo mpendwa, Mungu akubariki sana. Endelea kukaa katika utakatifu wa Mungu, endelea kumuishia Mungu na kumtafakari Mungu, usichoke. Mungu akutie nguvu, Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akuinue zaidi, akuinue juu ya maadui wako. Moyo wako uwe mweupe, usimshikilie adui yako yoyote yule, muonee huruma tu kwa sababu hajui analolitenda. Muonee huruma kabisa, hajui analolitenda. Mungu atakwenda kudili na hao maadui zako kwa namna ambayo wewe mwenyewe utashangaa. Lakini wewe watoe ndani ya moyo wako, moyo wako uwe wazi, moyo wako umwadhimishe Mungu badala ya kuangalia magumu ambayo hao maadui wamekusababishia kwenye maisha yako. Angalia ukuu wa Mungu ambao anaufanya katika maisha yetu, ya kwamba pamoja na magumu haya mimi bado niko hai, pamoja na magumu haya mimi bado namwadhimisha Mungu. Mungu awe wa muhimu zaidi kuliko matatizo tunayopita nayo. Ni katika jina la Yesu tumeomba yote, tunakutukuza na kukuinua Mungu, ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Amina. Mungu akubariki sana mpendwa. Mungu atusaidie na kuzidi kutuinua katika yote tunayopita nayo katika jina la Yesu. Amina. Hongera sana mpendwa. Mungu aendelee kutuinua. Mungu wetu ni mwaminifu, hajawahi kushindwa hata kwa wakati mmoja, katika jina la Yesu. Amina. Mungu wetu ni mwema sana. Yahweh, covenant keeping Yahweh.
The covenant keeping Yahweh, the covenant keeping.
Wote nakurudishia Bwana Yesu. Baba, ninawaachilia watu wako wote mikononi mwako, wewe mwenyewe ukawalinde na kuwatunza katika jina la Yesu.
That's what happened when you stay in the secret place. He will redefine things for you. He will redefine it.
Wote nawaachilia mikononi mwako Bwana, hata na mimi mwenyewe najiachilia mikononi mwako Bwana, katika jina la Yesu.
You get your own.
Asante Yesu.
Hey, say Yahweh,
Yahweh, the covenant keeping Yahweh, the covenant keeping Yahweh, the covenant keeping God, a covenant keeping Yahweh,
the covenant keeping Yahweh, the covenant keeping Yahweh, the covenant keeping Yahweh, the covenant keeping Yahweh, the covenant keeping Yahweh, the covenant keeping That's what happened when you stay in the secret place.
Yahweh, the covenant keeping God.
He will redefine things for you.
The covenant keeping Yahweh, the covenant keeping Yahweh, the covenant keeping God.
He will redefine it. You get your own. Hey, say Yahweh,
Say Yahweh, Yahweh, the